Ukiangalia wanawake, mtu yote ambaye anajulikana kama mwanamke hafai kuwa pale. Na unaona mwingine pale tulimwacha akiwa katika shida. Pia Clara mwenyewe hatuoni. Unaona tu situende, unaona tunaweza ongea na nani?
Kwa mimi kaka, nafikiria kuwa tunaweza tukamkuta huyu kaka yetu mkubwa, huyu Kombo, tukamweleze. Baada ya hapo tuone kuwa atatuelekeza tukafanye nini, kwa sababu mimi najua huwa namthamini sana, kwa sababu kwa mambo mengi sana sana huwa anatuelekeza na tunapata tumefaulu kwa hilo jambo. Sasa tunaweza tukaenda huko kwake tukamkute tukamuelezee. Ama wewe waona aje tukimfuata kule kwake?
Wewe unaona Kombo mwenyewe alichukua mke wangu akammiliki, mke niliyemdhamini kuwa mke wangu wa halali akamchukua. Sasa mtu kama wewe anaweza kutupa ushauri upi kweli ambao unaweza kutujenga katika swala kama hili?
Hapana Clement, nishakukataza kwa mambo ya kumlaumu huyu Kombo kila saa kila saa, Kombo Kombo Kombo. Kwa hiyo maneno yenye unasema sijui bibi yako bibi yako, si ulikuwa tayari ushamwacha? Wewe wachana na hiyo maneno, changamka tuende, simama tuende tukamwambie hiyo maneno atatusaidia. Amka.
Wewe ushauri unaonipa sioni kama una msingi wote na huyo kila nani wenu.
Amka, amka, amka tuende.
Sio mfano wa kupigiwa, sio mfano wa kuchezewa. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini. Wendeka watu tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea. Wendeka watu tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba mama walitulea, tuwe watu wa
Sasa ulisema hatujaona na Kombo ni
Sara! Sara!
Uliendaga tu my friend.
Sara!
Sasa uniachie huyo tu.
Sara!
Yes?
Uko wapi?
Uko hapa.
Sisi tumefika. Kumbe mko. Tumekuja kuwatembelea.
Karibu, jipe kiti.
Mambo nzuri sana. Uko poa? Eh, niko poa.
Kaka karibu kaa.
Akae wapi?
Msichana kaa hapa.
Mama.
Poa. Nini?
Sasa mke wangu, yaani ndio utaishi ukiishi hivyo tu, ya tutakuwa tunawekeana uadui. Ndio.
Sasa huyu ni dada ya mume wangu. Au huyu Kombo? Eh, huyu. Sasa hata wanafanana. Venye tu aka nikamzunguzungu. Naye huyu
pia ni ndugu yake.
Kwani wote okay, huyu ni dada ya huyu? Ah, shemeji, karibuni. Karibuni sana. Karibu. Karibu kiti, shemeji.
Mambo ya ushemeji, shemeji ndio sijajua.
Acha ni
Eka hapa.
Thank you. Thank you.
Niambie sasa sister.
Na za huku?
Tuko poa. Unaona hata dadangu ako poa, tu wazima wote.
Nimeona haki, nimefurahi. Okay, Sara, tumekuwa kwa haraka haraka tu, tumekuja huku tukaweze kumuona Kombo. Ako
Mdogo wangu, mbona mbio? Mimi bado nataka kuongea na Sara. Sasa naona una mbio mbio sana. Wewe mwenyewe tumekuja vizuri, sasa naona mbio unazo. Sara, Inakuwaje? Mbona umetulia hivi? Umeniona ukaanza tu kimya tu. Wengine unawasobokea tu. Kwani kuna shida? Shida ipo wapi?
Sasa unafaa kuelewa wewe ni kama wewe ni shemeji na imetosha. Ni nini?
Hata sijaingia, hata sijaongea lolote kuhusiana na mambo ya ushemeji ama nini. Mbona yaani wewe umenitangulia kuniwekea maneno mdomoni. Mimi mwenyewe sijatazamia kusema lolote kuhusu haya mambo. Vipi lakini unaendelea lakini mbona uko hivi hivi?
Niko poa. Umeridhika?
Sara, si unajua bado nakuthamini tu. Na ile nafasi ambayo niliona ulio, yani iliyo moyo wangu wewe mwenyewe unayo. Yani ile nafasi ambayo ya moyo wangu nilio nayo bado ni yako. Hakuna mtu mwingine ambaye nimeweka katika nafasi.
Yaani Madina umetoka tu kwa kuote ukamleta. Yaani nimewaleta hapa. Ama mlikuwa mnataka kuambia kwamba nini? Mnanitaka?
Mama Clara.
Eh. Oh, Rosi karibu. Mama Karuke karibu.
Oh, tumeshukuru.
Sawa, asante.
Tumeshukuru.
Haya, karibu marafiki yangu. Karibu Rosi. Karibu sana. Karibu.
Asante, asante.
Karibu. Mama Karuke pia. Karibu. Asante, karibu. Asante. Karibu tukaa hapa kwa kiti yangu hapa.
Mama Clara, unajua nimekaa hivi nikakumbuka nikuje. Nikapatana na Rosi kwa barabara nikaniambia ati pia anakuja hapa, nikasema tuongozana wote tukuje. Na nimekupata tu uko comfortable, comfortable kabisa. Yaani wewe una uchungu ya uzazi mambo ya Clara?
Yaani Mama Clara, mtoto wako damu yako, kwani hausikii uchungu? Mimi naona kama tu uko comfortable. Na ni damu, hausikii hiyo uchungu ya mtoto?
Yaani ni kama mnaona sina uchungu. Niko na uchungu na mtoto wangu. Msichana yangu mwingine Salima alikuwa mgonjwa. Hii muda yote mkiniona hivi nilikuwa hospitali. Hata ni sahi tu nimefika.
Wajua mimi sielewi huyu kaka anaongelelea nini. Sisi tumekuja kwa mambo ingine, yeye pia anatokelezea ni na mengine. Sikujua kuwa ataanza kutopoka hii maneno.
Sasa hujui aje? Yaani mimi hata sikuwahi dhani wewe mwenyewe unaweza toa miguu huko wote ulete mpaka hapa. Ati sijui yo na unamleta huyu. Akuja afanye nini? Si ungemweka huko akae huko, ukuje peke yako kama unataka kuniona.
Dada yangu tumekuja vizuri na wewe. Baya wewe unichangie, wewe ndio kwanza wewe unaanza kuleta mangine. Na wewe sasa ama una mimba changa. Mbona unakuwa mkali hivi?
Mimba ninayo. Ukiona hivi ukiniangalia hivi uone vile niko na mimba kubwa, uone venye baka uso wangu imenyoka. Karibu nimzalie kakako. Na uachane na mimi, unikome, unikome tu kabisa.
Kaka, hebu tueleze kwanza Kombo ako wapi? Maana shughuli yetu tumekujia si hii yenye mnaongelelea saa hizi.
Kaka yenyu ayuko. Haya.
Wewe Sara, Unajua wewe ni kama tunda ambalo liko kwenye mti ambao nalidhamini bado. Tunda ambalo limeiva, ambalo ni la kipekee. Unapofika hapa kwanza kufanya mambo yako hapo maigizo maigizo tu, najua naelewa kuwa unanipenda. Ni mambo tu na najua unajitia hamnayo tu. Lakini kwa jua kuwa mimi nakupenda, wewe mwenyewe unanipenda. Sema tu ukweli.
We kaka, we usikii maneno kama hicho ndio kitu kilikuleta hapa, ondoka. Toka hapa. Nini hizo unatuletea hapa saa hizi? We ufikiriangi, akili yako tu ni wanawake. Huwezi fikiria kitu ya kusaidia kwa maisha yako. Eh?
Yaani wewe kisichana unaniongeleza kwa mamlaka yapi ulio?
Yaani kisichana?
Yaani wewe ni mdogo sana kwangu.
unaongeleza Wewe toka hapa.
Sikiliza, keti chini.
Wewe toka hapa. Eti unafanya nini?
Yaani unakwambia wewe msichana.
wewe wasema Unanijua Kasichana mimi ni kasichana kako.
Kaka kisichana. Wewe.
Sasa utamuumiza.
Wewe ni mdogo wako.
Kwani
Wewe ni mdogo wako.
Kisichana ndio kilichoweka maneno. Au ndio waliharibu.
Wewe ni mdogo wako.
Wewe ondoka hapa. Nimesema ondoka.
Wewe mwache tu.
Huyu mtoto kweli najua. Unajua wewe ni mdogo sana. Naweza kuharibu sura alafu mama akaletea shida huko nyumbani.
Wewe sema ni nini?
Toka. Tulia. Tulia.
Usikaribie Sara.
Mkaona nikapitia hapa kwa mboga.
Na sasa unajua vile mimi nimekuona hapo hivyo nikafikiria maybe Clara alipatikana. Sasa ukaona umuhimu ule wa hospitali ama mwenye amepotea. Hata huyu mwenye amepotea unajua kwa hai penye yako ama wanyama walimkula.
Nikuulize aje Mama Clara, kuongea tu ukweli. Wewe tu uko comfortable kwa shamba. Mtoto wako alipotea. Hata kama uko na mwingine ako hospitali, ni mgani yako kwa hatari sana. Watu wote kwa kijiji wamejiunga pamoja waende kwa msitu kutafuta. Na wewe tu uko tu kwa mboga unapalilia. Uko serious na mtoto? Kwani usikie uchungu mtoto kwa kichaka na wewe tu uko kwa shamba.
Yaani wewe unanitia uchungu sana. Sijui unaongea, yaani uko tu kwa mboga hapa kweli unatuambia hapa ati Rosi wewe unasikiaje ati anatuambia ati mwingine ako kwa hospitali. Huyo mwenye ako na madaktari wenye wanamhudumia huko ndio huko unasema na huyo mwenye ako kwa hatari huko ya kukufa. Na unajua wanasema hiyo msituni iko sijui na wanyama. Alafu wewe umekaa tu bure hapa hivi. Ama sisi tuchukulie hii ushukani tuende tutafute mtoto. Ama Rosi wewe unaona namna gani?
Ni hivyo, ni hivyo. Mama sijui shida iko wapi. Kwani
una uchungu hata kidogo?
Una uchungu wa uzazi
Mimi nasikia uchungu hata usingizi siwezi lala.
Kwani mtoto si wako?
Yaani ni kama mnaona sina uchungu. Ni kama mnaona sina uchungu. Niko na uchungu. Na kuna mahali nilienda, kuna wahusika. Kuna wahusika wa mtoto wangu.
Mama Clara, hatunasema nini? Umeambiwa wahusika ni akina nani? Hebu kuja hapo mzuri na tunataka wewe Rosi, hata unataka kujua wahusika ni akina nani? Nani utuambie vizuri, wacha tutege masikio tusikie vizuri.
Ukiona ninanyamaza hivi, kuna maneno yananisumbua kwa akili yangu. Yaani watu wenye ninajua ndio wahusika kwa mtoto wangu. Inaniumiza. Inaniumiza.
Mama Clara, unajua unanishtua. Ulienda kwa nabii, ulienda kwa mganga, akakwambia hata hao watu wenye walikidnap mtoto ni wenye unawajua, wenye wako karibu na wewe. Ama unamaanisha nini? Juu ukisema kabisa ni nani mwenye alikidnap mtoto mwenye umeambiwa na huyo nabii ama mganga, nitakuwa wa kwanza kusisitiza kwa nyumba kumi huyo mtu atolewe hukumu. Hawezi fanya mtu maisha ya mtoto inakuwa hatarini hivyo, na hata hatujui yako wapi.
Mimi sitaendelea zaidi hapo. Nimemaliza. Full stop.
Sasa Mama Clara, hiyo ndio ripoti yenye mimi nilikuwa nimekuja nayo. Nilitaka nijue tu umefikia wapi kwa kutafuta mtoto. Juu mimi inaniuma, silali usingizi, hata kukula sina appetite ya kukula. Unajua kupata mtoto ni uchungu sana. Uchungu ya mzazi ya mtoto. Imeniuma sana, inanuuma kabisa. Sasa Clara ni wangu, mimi nilibeba miezi 9. Inanuuma sana. Lakini naomba Mungu, huyo mwenye unasema sijui ni kama uliambiwa, apatikane haraka, mtoto apatikane. Na nilikuwa naenda mahali, mimi wacha nijikate Rosi, kama wewe ulikuwa unakuja hapa, nyinyi muendelee tu kukaa, lakini mimi wacha nijikate. Sawa sawa, tuko pamoja kwa hili. Tuko pamoja kabisa.
Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini. Maisha yamekuwa magumu sana.
Usijaribu kukaribia Sara.
Shida hizi zote tulizo nazo.
Shida gani mko nazo na nani?
Wewe na naona kuambia
mimi. Shida na wewe saa ngapi?
Mwachane, mwachane.
Fanyaje? Fanyaje? Hiyo enda, enda.
Kuambia waachane. Ni nini mbaya?
Wewe una tatizo lipi?
Ondoka. Usimkaribie.
Ama unataka nikuoe wewe dadangu?
Usimkaribie Sara, nasema usimkaribie Sara.
Shemeji, shemeji tafadhali.
Usikaribie.
Shemeji tafadhali. Ni dadako.
Mbona msisikizane? Aki, mbona mnapigana? Tulia tu, tulia, tuliza.
Ni sawa, lakini huyu
Tuliza. Kuwa mpole. Kuwa mpole. Muelewe ni dadako mdogo, wewe ndio mkubwa.
huyu ana matatizo. Hao ndio wanaosababisha hawataki nioe. Hawa huyu.
Muelewe tu. Ni mdogo.
Huyu ni mke niliyemuoa
Sikatai.
akaharibu.
Lakini huyu ni sister yangu na mimi najua ameolewa. Tulia.
Sijui ameolewa ndio.
Tulia.
Mwanzo muulize yeye alikuwa na nani?
Umesikia? Umesikia?
Tulia tu.
Muulize mwanzo alikuwa na nani kabla akuje kupata ili nini?
Ameolewa.
Ili dume
Sikatai.
Haijalishi
suruali.
Sikatai na akaniambia, lakini nikaona aliniambia, lakini aliniambia, lakini tulia.
alikuwa na nani. Chenye kinajalisha ni mwenye ako na yeye saa hizi.
Elewa tu. Utapata mwingine, utapata wako.
Ni sawa, naelewa kweli. Naelewa ndio.
Tafadhali. Tulia tu.
Lakini ni vizuri ushawishi namna gani? Hebu jaribu, kama naona ni kama unaweza kuwa na maarifa kidogo, ushauri hivi aka kabinti.
Huyu dadako huyu.
Mshauri. Yaani anaendelea kuniingilia na naona zungumza la mtu. Sasa hivyo. Hii shida zote unavyoniona nakaa na katika hii hali niliyo nayo. Inayosababisha ni hayo. Wameshirikiana mama.
Tulia tu, tulia tu.
Ndio nakwambia namna gani?
Tulia, tulia, tulia tafadhali.
Wacha nikwambie namna gani?
Huyu ni dadako mdogo, muelewe tu.
Huyu ni dadangu lakini namwachia.
Mwache, mwache, tulia tu, tulia tu, mwache.
Namwachia tu Mungu. Ndio nakwambia.
Mwache tu.
Ni sawa.
Sawa.
Shemeji.
Tuonane. Nimeshukuru.
Kwaheri.
Sara. Situonane.
Haya, bye.
Haya, bye.
Lakini uchunge hiyo jitu isikupigie huko.
Wachana na huyu mtu.
Eh? Na akikupiga uniite.
Sis, yaani hivi ndio mnaishi? Huyu jamaa, hebu niambie, ujue amenitajia sijui ulikuwa ukuwe mke wake, kulienda aje? Huyu ndio alikuwa kuwe before uolewe na nani? Sis. Huyu mjinga hivi, huyu hata ashikanishi, sijui anakaa aje. Unatoanaga wapi na watu wewe nawe sis? Ai.
Gani hiyo sikuwa specific sasa yes. Akiwa huko nyuma. Sasa Recho, kitu ya kwanza tu wacha nikupatie kongole. Eh? Yaani ulifanya kazi mzuri. Nakwambia nilikutana na Ones. Akaniambia biashara iliisha smart clean job. Alifanyiwa she's no more. Na nikampatia kazi ingine, nikamwambia ako na ndugu mwingine anaitwa Clement.
Si nilikwambia?
Nikamwambia ukifanya clean job pesa zinaongezwa. Na wewe nani unitafuta nyuma ya tent? Kuna kakitu nitakupea.
Sasa ndio ulikuwa unataka kuniua. Sasa si umeona sasa kazi yangu ikoje?
Kazi mzuri. Kumbe hawa jamaa wako na nguvu wewe. Na wakisema wamesema, hawarudi nyuma kabisa.
Wako sawa. Na warudi nyuma.
Hawarudi nyuma.
No way turning back.
Nimewapenda kabisa.
Iko sawa.
Kazi sasa ndio biashara.
Sasa ndio imeanza.
Hiyo ndio biashara.
Sasa hiyo familia tunataka tuzifanyie.
Mimi mtu aniletee nyefu nyefu kwa kijiji huko. Yaani nakwambia, hatuko kwa kijiji huko. Watu waniletee nyefu nyefu na niko na wangwana. Ha, wa clean job. Hawataniweza. Hawataniweza nakwambia.
Sasa nilikwambia maneno ni pole pole. Wewe ulikuwa unanipeleka prr prr. Ai, sasa umeamua sahi aje?
Yaani nakwambia unaniuliza tena mpango gani niko nayo? Niko na mpango tayari, nishapeana kibarua. Clement.
Sasa hapo ni sawa, lakini mlikuwa mmesikizana malipo baada ya hiyo.
Na hiyo isikusumbue. Mimi mambo na malipo hiyo si shida, lakini maadui wangu wote kalas, wote sitaki kuwaona. Hiyo pesa si shida hata kidogo. Kazi clean kama hii ya kwanza yenye imefanyika. Clara. Nakwambia kwa hii dunia ukikosa pesa, hakuna kitu yenye utafanya. Lakini mimi pesa zangu ninakwambia Recho, hakuna adui mwenye atakuwa, pesa zitakuwa zinaondoa maadui zangu one by one, one by one, one by one. Pesa inaongea. Nakwambia pesa ndio mambo yote nani.
Yote, hakuna kitu unaweza fanya bila pesa.
Lakini kuna kitu imenishtua hapa hivi. Unajua tumetoka kwa huyo mama Clara.
Tena.
Na vile tulikuwa kwa barabara nikapatana na rafiki yake huyo Rosi. Unajua kitu yenyewe inanishtua? Unajua kitu yenyewe inanishtua?
Nini?
Sijui kama alienda kwa mganga, sijui kama alienda kwa nabii, hata ameambiwa hata watu wenye wako karibu na yeye ndio wanajua penye mtoto yake yako. Unajua kitu imenishtua tena sana.
Ati mganga, mganga anajua ni waganga wa siku hizi wako. Waganga wako. Eri yetu direct direct. Unaona life life, si ati mganga. Mganga bado atazunguka, oh sijui ende ulete kuku, sijui panya, sijui nini, sijui nyoka. Hii yetu life and direct atajua saa ngapi.
Sasa unajua we nawe. Sasa kumaanisha alikuwa ananishtua tu bure mimi, yani aone mtu akijitokeza ashtuke ndiye asema ati kwa nini huyu anashtuka. So unamaanisha nisikuwe na wasiwasi yoyote?
Wacha kukuwa na wasiwasi. Wewe hiyo familia ng'oa yote. Mganga saa ngapi baada atamuitisha brukenge, atatoa wapi brukenge? Na manyoka atashika saa ngapi? Wacha wasiwasi, nipe kazi mimi. Mimi ndo kusema, mimi ndo director wako.
Unajua kula kwanza high five. Yaani umenipea moyo. Si nimekwambia pesa ndio mambo yote.
Kabisa.
Pesa tutakuwa tunaondoa one by one. Ya akishinda kwa mganga sisi yetu ni au anashinda kwenda kwa waganga yetu ni direct na ni through pass. Juu ya nini? Pesa.
Yes, vipi? Huku mwendeleaje vipi? Hatuna maneno. Hamna maneno?
Labda wewe tuambie.
Nimekuja kutafuta yule jamaa wangu yuko?
Jamaa mgani?
Ala, ati jamaa mgani? Clement. Nani mwingine anakuja kumtafuta? Obvious ni Clement namtaka.
Wa! Bado unaongelelea Clement? Hata sijui yuko wapi.
Sasa nini ya maana unacheka? Nimemkuta Clement ama bado? Juu yeye ndo nimekuja kuangalia. Kinachokuchekesha kabisa ni nini? Hmm? Ama kuna nimejinea mahali mimi? Hmm? Kama unaona kuna mahali nimejaribu, chukua matawi kuja unipanguze. I'm ready.
Obvious ni ujinga wako inanichekesha. Nini ingine naweza kunichekesha?
Ati ujinga?
Rafiki yangu, kweli wewe nimekubali wewe ni director wangu. Sasa kwa vile niko na pesa, nitakuwa naondoa tu one by one. Ya akishinda kwa mganga ama kwa nabii, yetu ni through pass.
Kabisa.
Ndio hiyo.
Sasa ni hivyo. Kiende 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 kabla wajue.
Nimemaliza familia yote.
Yote. Sasa nani atakufuata?
Nani kama sisi? Nani kama Mama Kalunge?
Nani atakufuata ukimaliza?
Nani kama Mama Kalunge?
Ngoa. Fanya hivi.
Ah, five. Ndio hiyo.
Kwanza huyo mganga wenye wanasema ati anaendea. Kabla atuende na atukujie. Tutafanya juu chini. Ngoa.
Sasa nimekwambia huyo mganga kitambo sijafanya fanya uganga yake, sijaitisha mapurgenge yenye unasema mapanya sijui manyoka hapo hivi. Tutamfanyia deal naye tumuondoe. Ha! Tutake mchezo kama hiyo.
Sasa hapo ndo tunataka tutafute huyo mganga ni nani haswa.
Na nitafanya mbinu zote pole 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 mpaka tumpate ni nani.
Chini na juu, juu na chini, juu na chini, chini na juu. Tunakoroga hivi mpaka tujue ni nani.
Na tukimaliza hivi nakwambia tutafanya sherehe. High five.
Tuwe watu wa kuelea, huende kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea, baba mama walitulea, tuwe watu wa kuelea.
Yo mwanangu, keti chini hili upate mashauri, punguza kiburi, ndo kitaka ishi vizuri. Dunia bado shule, kila kitu tafakari. Nasema hupatiri kamubiri na medali. Kumbuka Muumba wako siku za ujana wako, na kato simtenge tena kwenye ndoto zako. Kila ulicho nacho mi nasema ndicho chako, sitamani cha mwenzako kuitesa nafsi yako.
Huende kawa tumekosea, Tupaoni sasa,